Mr. Gundi bado anazichanga karata zake vizuri ili aweze kumuwini mrembo Janet. Lakini kwa upande wangu, kutokana na jinsi ambavyo Mr. Gundi alitueleza katika sehemu ya 15, dalili ya mvua imeshaanza kuonekana. Pengine katika sehemu ya 16 mambo yakawa mazuri zaidi. Nikukaribishe sana katika sehemu ya 16 na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli yetu.
Akaniambia muda mwingine kujikaza kisabuni unaweza ukaumia, au unaweza ukakuta jambo ambalo umelikusudia ukakuta tena sio lako.
Unalipoteza.
Yani kama una tageti zako ambazo wewe mwenyewe umeziweka, endelea tu na tageti zako, kwa sababu unaweza ukawa umeandaa shamba ukatumia nguvu nyingi, lakini mwisho wa siku ukakata tamaa, mvua hainyeshi, afu mvua ikaja kunyesha. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukawa umemfukuzia mtu pale unapokata tamaa, akaja mtu mwingine, umeona, akachukua nafasi yako. Nikamwambia sema hivyo unamaanisha nini? Kwa hiyo tayari una mtu mwingine au uko chuo kwenu kuna, unajua tena si watu wa mtaani ambao tupo sema si Uswahilini si nini, yani watu wa chuo ni kuna vitu akifanya hata mwenyewe unaona wana wa chuo ndio unaonaga kama watu wa chuo ni watu fulani, yaani watu fulani kama hawajatulia kama nini, kumbe muda mwingine ni tofauti. Basi akaambia mimi ndo nimekupa tu ushauri huo. Umeona? Nimekaa pale, nakumbuka siku mpaka tunafunga tena, tuko pote, tumemaliza kama kawaida, nikampeka hadi hosteli kwao, nikamwacha mimi nikaondoka zangu. Tukaja tukaongea kwenye simu, akabado jibu hajanipa hapo. Tumeenda, kuna siku mimi nikawa nimefika nani ofisini pale, nimefungua vizuri, lakini nikajiona vitu vilikuwa vimeishaisha, viazi vilikuwa vimeisha, nikaona kama sina mudi. Nikachoma tu viazi vile ambavyo vilikuwepo pale mida fulani hivi, ilikuwa mapema mapema tu, si saa 2, nikafunga zangu ofisi, na yeye alikuwa hajaja. Nikarudi nyumbani, nikakamata kuku nikachinja, nilivyochinja nikapika supu, yani nikapika tu kama supu kwa sababu nilikuwa na kuku wengi. Nilikuwa na kuku wengi sana. Umeona, nikampika supu, nilipomaliza nikatia kwenye container, nikampigia simu, uko wapi? Akaniambia mimi nipo hosteli. Akaniambia poa, nakuja hapo. Basi nikatoka nikaenda paka pale, nikamwambia bwana, nimekuletea nani na zawadi, nimekuletea zawadi gani? Nikamwambia kusema supu, nikaona nikamwambia tu kuna zawadi nimekuletea nini?
Maybe.
Akafunua akaona kuku mapande kama yote, yani kuku alikuwa jogoo karibia robo nusu nzima, nimejaza kwenye container mwenye vipande kama 7 hivi au 6 hivi. Umeona? Maini yale yote nimemwekea yeye, maini nini. Nikamwambia sasa yote ya nini? Nikamwambia kale na mwenzio, si upo na mwenzio? Kaniambia haya nashukuru, akaondoka. Kaenda, mimi nikarudi zangu nyumbani, nikarudi tena nyumbani, kurudi tena nyumbani akanipigia simu, lakini mbona kuna watu walikuja kwa kuchukua viazi wanasema leo hawakuwepo. Kwani kuku umemtengenezea hapa? Nikamwambia nyumbani. Leo ulifunga mapema sana. Nikamwambia eh, kwa nini? Nikamwambia basi tu. Umeona, anasema haya, akawa amekata simu. Baadaye akapiga tena, aisee, huyu kuku umemtengeneza yeye? Nikamwambia eh. Supu tamu. Nikamwambia eh. Nikamwambia ah, poa. Sasa mbona nakupa sana ni sifa alafu kama unapotezea hivi. Asante kuku mtamu. Nikamwambia poa. Kwa hiyo ina maana hongera anayokupa utaki au? Nikamwambia kama unataka kunipa hongera wewe unajua mimi napopatikana, wewe nitafute mwenyewe, nitafute mimi mwenyewe, sio kwenye simu. Kwa hiyo kuku mimi nilikupa kwenye simu mpaka unipe hongera kwenye simu? Akacheka akacheka sana. Nikawa nasikia na wenzie, amwambie sijui na nini. Jamani, wakawa wanaongea ongea wenzie. Basi mimi sitakaa gile na nini sana, nikakata simu. Basi nakumbuka akaja tena siku ya pili, akawa amekuja ofisini. Tumekaa hivi kwenye benchi, ndo akaniambia, bwana sikiliza, Mimi sio kama mimi sikutaki, mimi nakutaka. Yaani sio kama eti nakutaka eti kwa sababu wewe unanitaka. Mimi nimekaa nimefikiria kutokana na yale ulioniambia.
Mm.
Yaani mimi nataka kuwa karibu na wewe, ikiwezekana hilo ambalo unalitarajia, lakini bado mimi kuna vitu nachunguza, kwa sababu wewe tayari ushakuwa na familia. Je, yule akirudi itakuwaje? Yaani yule kahofu yake yule kurudi.
Mm. Mm. Mama Fatuma.
Nikamwambia bwana usijali, haina shida, usijali. Kwa hiyo nikaa nakaa namhadisia baadhi ya vitu nini ambavyo vingine tulikuwa tuongei, namwambia hivi na vile. Basi naenda mwisho wa siku akaja akaniambia sawa, mimi niko tayari kuwa na wewe. Nikamwambia kweli? Siku sasa tulikuwa tunaongea kwenye simu. Nikamwambia kweli? Akaniambia yeye ndio kweli. Nikamwambia wewe unanitania bwana, kwa sababu tayari mimi nishalia sana mpaka ifika kipindi sana hapa huyu mimi ananienjoy, yeye huyu ananienjoy.
Najipotezea muda.
Na yeye kikubwa kilichokuwa kumbe kinamtisha ni mimi, anajua yule, kwa sababu nyumba ni ile ile na mazingira ni yale yale, huyu anaweza akarudi mtu wake.
Mm.
Basi nikamwambia basi kama ni hivyo basi tuonane, uje ofisini ili uniambie unaniambia kwa macho hivi. Akaniambia mimi hiyo siwezi bwana. Wewe mimi nishakwambia hivyo, kama hutaki basi tufanye sijakujibu, tusubiri tena. Nikamwambia tusubiri hiyo sitoweza kuisubiri. Hiyo hiyo ulosema yuko tayari hiyo. Yaani mimi nataka tu ukija tu uniambie bwana, hata tumeonana hivi nitumie message, yani upo pale nakuona, nitumie tu message, niko tayari nakuona hivi. Basi akaja siku hiyo akanitumia message. Akanitumia message, wewe mkaka, chipsi tayari? Nikamwambia chipsi tayari, bado makande ndo tayari. Akaanza kucheka. Yaani mimi kwa mtu fulani wa masiara sana. Basi baadaye akanitumia message akaniambia basi mimi nitakuwepo mpaka utapofunga. Basi nimekaa pale mpaka tumefunga, tulivyofunga namsindikiza sasa arudi hosteli kwao sasa.
Mm.
Kama kawaida yangu nimefika ile eneo letu nikatia stendi. Kama kawaida stendi kwa hasira, nimetia stendi kwa hasira basikeli langu. Akaniambia unakalili wewe maisha eh? Nikamwambia kwa nini? Anaona umekalili. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sasa umeweka stendi basikeli. Nikamwambia si unaondoka kama kawaida unaenda hosteli. Akaniambia sasa kama mfano mimi nataka niende kwako leo. Nikamwambia acha kunizingua. Akaniambia hamna, mimi naweza kabla nataka niende kwako. Nikamwambia wewe nenda bwana, wewe nani hapa, nenda nikuangalie, usio kangatwa na mimbwa bure. Umeona, ukanipa kesi mimi bwana, alikuwa na yule muuza chips. Maana tayari ikawa paka kuna baadhi ya watu washajua, yani yeye washajua, yani ikawa closed, lakini ikawa ile bado, yani watu wanajua hawa wapenzi, lakini sisi wenyewe kuna fukuto ambalo linaendelea ndani, yani wenyewe, yani kumbe bado mimi sijajibiwa, lakini ile ukaribu.
Washaelewa tayari.
Nikamwambia bwana wewe nenda bwana, sika ukangatwa na mimbwa hapa, ikawa nani, nikamwambia ikawa kesi. Akaniambia hamna. Basi nimesimama naye kasimama, nenda aende. Nikawa basi naondoka mimi, naondoka yeye kasimama. Nikaona huyu labda anazingua, nimeenda mpaka mbali kidogo hivi, nataka nipotee, naona bado kasimama. Nikamwambia vipi? Kaniambia mbona wewe siku ulisimama? Kwa nini kilifanya nini usimame? Nikifanya nini usiondoke? Nikamwambia hamna.
Mm.
Sasa mimi wewe. Nikamwambia labda mimi situation ambayo unapitia wewe siku na mimi napitia leo. Nikamwambia wewe unatakaje? Nikupeleka hadi hospitali kwako au vipi? Kaniambia kwa nini nishakwambia nataka nini? Nikamwambia si niambie kwa sababu saizi usiku huu. Mbona niambie? Akaniambia mimi nataka twende kwako. Nikamwambia unazingua wewe. Akaniambia kweli mimi nataka niende kwako. Twende kwako. Nikamwambia poa. Kweli mimi naondoka, yeye huyu tunaongozana napiga story, naondoka mimi. Lakini pale mimi akili haipo na huyu ananirusha tu huyu. Mwanao tukafika mlangoni akamwambia poa bye, akarudi. Huyu ananirusha kweli, nimeenda ndani, nimefungua mlango, nimeingia ndani. Nakumbuka nilibeba chakula kutoka ofisini pale. Nikaingia ndani, nikachukua maji, nikaenda kuoga. Nikamwambia mimi naenda kuoga, karibu kuoga. Akaniambia karibu kuoga, ushawahi kumuona nani anaoga mtu hivi? Yaani ushawahi kuona nani mwanamke na mwanaume wanaoga ambao yani hawana kitu chochote? Nikamwambia hawana kitu chochote vipi? Yaani mwanzo tu tuoge wote. Ah, wewe nenda kaoge, mimi nishaoga, nimetoka kweli nimeoga. Kaambia poa, mimi nikaenda nikaoga, nikarudi, nimekaa nakula. Kwa hiyo nikawa nakula, mimi namkadiria yeye sasa.
Nakula zile chips ila namkadiria huyu vipi huyu? Huyu vipi? Basi nimekula nimemaliza. Kaniambia umemaliza? Hey, twende nisindikize nyumbani. Nikamwambia nisindikize hosteli. Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia nisindikize hosteli. Nikamwambia wewe bwana wewe unazingua rafiki yangu. Sasa kilichokuleta humu ndani? Nikamwambia kwani mimi kuja kwako kuna ubaya? Wewe nisindikize hosteli. Nikamwambia da, kama unavyojua sisi tena wanaume tumekalili. Kwa mwanamke akija kwako, si kwa mkaa pato kimtu, si nini. Kwa kaa tumekalili.
Mm.
Lakini sasa mimi tayari yule nishamchukulia kama mtu ambaye umeona, ambaye mtu wa malengo. Kwa hiyo nikaona da, hapa naweza nikalazimisha baadhi ya mambo hapa. Ikawa issue. Unajua kitu mtu amemilizia mwenyewe.
Mwenyewe.
Mizali leo wewe mwenyewe amesema tuende kwako. Nadhani tu siku nyingine anaweza kufanyaje? Akaja, muona maisha mengine yakaendelea. Nikamwambia poa, tuondoke. Kweli tumetoka, tunaondoka ti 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 ti. Tumefika njiani, anambia mimi nimegaili. Turudi tu kwako. Nikamwambia wewe sikiliza. Nikamwambia wewe unajua wewe unanizingua sana rafiki yangu. Alafu umeshakuzinguliwa mimi mwenzio, yani nishazunguliwa kishenzi. Yaani unanizingua. Nikamwambia mimi kweli turudi kwako. Nikamwambia sasa kwangu mimi ukafanye nini? Mwanzo ninakuja kufanya nini? Ah, mimi nilienda tu nihakikisha unaenda unakula. Umeona? Mama muda mwingine anipigia simu nasema hauli. Kumbe hakikisha unakula. Turudi kwako. Tunageuza sasa tunarudi. Hapo baskeli nishaiweka ndani sasa. Nimevaa tu nani kuna pensi tu nimevaa shati nimeweka begani. Tunarudi sasa nyumbani. Tumepiga kama hatua 4 ananiambia lakini basi nipeleke tu hosteli.
Kweli huyo alikupangia tabu
Yaani nikamwambia baridi. Nikamchukua nikampeleka hadi hosteli. Nilivyofikisha tu pale kwenye ile barabara akavuka, mimi nimegeuza. Huyo naondoka zangu. Wewe mimi huyo naondoka zangu. Wewe mimi huyo naondoka zangu. Na zangu mpaka nyumbani akaondoka zake hosteli. Basi kesho yake asubuhi akanipigia simu. Vipi siku ile sikuongea, nikawa nimezima simu.
kwa ajili yake.
Siku ya ngapi? Siku ya pili yake akanipigia simu. Asubuhi tu, vipi? Nikamwambia safi.
Eh,
Umeenda kazini? Nikamwambia sijaenda. Kwa nini? Unaumwa. Mimi nilikuwa na mazingzong, naumwa. Nini? Nikamwambia naumwa homa. Na yes nishajua yeye anapajua nyumbani, nampima atakuja aje. Nikamwambia mimi naumwa. Kweli?
alikuwa umwe.
Mimi ndo namwambia naumwa.
Ndio alikuwa umwe.
Kweli? Kweli. Sasa mimi mbona nishaenda hosteli? Nikaona ukaenda hosteli. Sasa mbona kama mtego wangu hapa bado. Nikamwambia basi poa, lakini mimi nitakunywa tu dawa nitakuwa sawa. Basi nakumbuka siku hiyo nikatoka nikaenda ofisini nikachukua chukua vitu vya ofisini pale. Kuna baadhi nimeviandaa. Nakumbuka siku nayo nienda nikafungua ofisi. Nilifungua ofisi baadaye kwa nilikuwa mwenyewe, mdogo wangu aliondoka. Nilikuwa mwenyewe. Nikafungua ofisi pale. Siku ile akajaja pale ofisini. Basi nikarudi zangu nyumbani tukaongea kwenye simu. Siku ya pili tukawa tumeamka, nilivyoamka nyumbani nikasema leo ngoja nipike zangu nyumbani, kwa kila siku machipsi na kama unavyojua vyakula vya kwenye mgahawa muda mwingine vinakuwa sio nani havizizi, yani vinakuwa so yani si havina ubora kwa unakuta muda mwingi na misi chakula ambacho kizuri.
Havina nani ubora.
Basi nikakaa siku nikaingia bandani nikamata kuku nikachinja. Umeona? Hiyo asubuhi hiyo kama saa 1 nikachinja kuku. Nikaenda nani nikanunua zangu mchele, nikakaa pale nikamuunga ule kuku vizuri, nikamchemsha, nikamuunga, nikapika wali vizuri, nikala pale. Kwa sababu vitu vingine vyote vilikuwa ofisini pale. Nikaenda ofisini nikafungua ofisi, sikuwa nifungua mchana.
Mm.
Basi mida kama saa 11 yeye akawa amekuja. Kuja kanikuta pale ofisini, kunikuta ofisini. Vipi? Nikamwambia safi. Kwa hata yule mwenzie naye alikuwa anajua kinachoendelea mimi na mwenzie, lakini bado ile uhakika kabisa kusema bwana hawa umeona. Basi akawa amewatu nataka leo tumekuja kupiga tu story.
Mm.
Nikamwambia poa, hamna noma. Tumekaa hapa, nikamwambia basi kama ni hivyo nendeni nyumbani. Nikamwambia nyumbani kwako tukafanya? Nikamwambia nendeni tu. Kwa nini nyumbani upajui? Nikamwambia nyumbani napajua. Nendeni, kuna nini? Nikamwambia nenda, kuna zawadi yako. Nenda, ukifika tu pale kuna vitu pale nimefunikiza funikiza pale nani jikoni pale. Wewe kafunue, nyie wenyewe mtafanya mnavyojua. Basi akatoka Na mwenzie sasa.
Mm.
Tayari yule tayari alishakuja hiyo tena, alishakuja ile mara ya pili, ukiacha ile kwenda kunianulia nguo ile mara ya pili. Umeona? Hiyo tuseme anaenda mara ya tatu sasa. Basi wakaenda wakaangalia pale jikoni, ndo nilikuwa nimepika wali na kuku. Wakapakua, naye akampakulia mwenzie, wakala kile chakula. Wakakaa kaa pale kama unavyojua tena, naye akaanza kufanya fanya usafi mule ndani, kafanya usafi vizuri, japokuwa kulikuwa kusafi, lakini kuna baadhi ya vitu akaekeka vizuri ndani, kwa hajawahi kuingia. Siku hiyo kaingia mwenyewe katandika tandika.
Mm.
Mara mimi japokuwa msafi, lakini neti mimi kutoa mimi neti mimi stoi neti, yani mimi maisha yangu neti mimi huwa stoi, yani kulala mimi nikirudi tu nakunguta vizuri chukwa kwenye neti.
Nguku njui.
Kaenda katoa ile neti, kananiu kakunja, katandika kitanda vizuri, mimi sijui hayo. Basi wamekula, walivyomaliza wakarudi pale ofisini, funguo yako hii hapa, asante. Nikamwambia yule mzee akaniambia, shemeji umepika chakula hicho, chakula kapika nani? Nikamwambia nimepika mimi. Kumbuka mimi maisha nilikuwa nimelelewa maisha, umeona, sio maisha ya lele mama, maisha fulani ambayo ya kujifunza.
Mm.
Yaani nimejua kupika tokea nilikuwa darasa la 3. Umeona, naanza kupika si nini chai nini, umeona.
Mm.
Basi kama nimepika mimi. Kaniambia sawa, hongera kizuri. Nikamwambia poa. Basi wakakaa pale wakaondoka. Alivyoondoka yule akanitumia message akaniambia leo mimi nakuja. Nikamwambia poa, hamna noma. Utawahi kufunga nitakukuta nyumbani au nije hapo? Nikamwambia wewe tu. Basi nipo ofisini pale, akaja akaniambia naomba funguo. Nikampa funguo, akaenda nyumbani. Mimi pale tena pale kazi tena pale akili yote haipo kazi pale, yani siku hiyo yani siku hiyo chips hata kama mtu kanunua viazi vya nani, viazi vya buku inaweza kama 2000.
Akili haipo. Wanatamani chipsi ziishe tena dakika hiyo hiyo.
Michips ile basi ndo haiendi, michips ipo kabatini pale haiendi. Kanitumia message, vipi bado sana hapo ofisini? Nikamwambia sio sana, sio sana. Michips haiendi, yaani michipsi imejazana kabatini, michipsi haiendi, yaani hata najuta sasa hivi chips, yaani natamani hata niigawe, sema ndo nitafanyaje? Umeona? Basi wale uwezi amini siku nyingine pale wakaga saa 4, saa 4:30 nimefunga, lakini siku nakwambia mpaka saa 4:30 viazi pale vimedoda.
Tayari hamna kitu. Ah,
Kikili kikili vile viazi kidogo, wakaja wanafunzi pale. Kuna wanafunzi sio walikuwa wao wamechelewa kula, si ilikuwa hiyo, wakaja kama watano sita, wakachukua viazi kwa kidogo vimepungua, ibaki kama sahani tatu hivi nje.
imepungua. Ukajumlisha na kujaza sasa.
Kaja sahani tatu nne pale, kanana na michipsi naitoa tu ovyo ovyo. Basi wakaja tena, kuna jamaa tena wengine wakawa wamekuja wa mtaani pale pale. Wewe mwanangu, viazi vipi? Nikamwambia fresh. Wakaja wakachukua viazi vile, walivyochukua viazi na maliza sasa nataka nifunge. Wakaja wanafunzi, kuna wanafunzi pale napofanya mimi kazi, kuna wanafunzi wanaitwa wanasoma shule place inaitwa Presbyteria.
Mm.
Kuna wanafunzi waga wanakuja, wakaja wale wanafunzi walikuwa wametoka wapi?
Mm.
Hivi wanaume wakawa vimekuja pale, wewe mwanangu, viazi vile kwa kama sahani moja sio na nusu. Wewe viazi vipo? Nikamwambia viazi vipo. Vipi, nataka sahani ngapi? Nataka sahani 8.
Mm.
Moto pale upo na mimi nilikuwa natumia nani nilikuwa natumia kuni. Nikamwambia sasa sikilizeni. Hela tena hapo nikipiga hesabu na mimi hela zangu ile, yani nikajuta tena kwa nini viazi nilijaza. Na bila kujaza jaza wale wangepata viazi.
Ungepata.
Basi nikaona hapa nirudi kule, nikaona kwa sababu yule amesema mwenyewe anakuja. Na muda huo mpaka na muda hajanipigia tena simu ya alivyoniuliza tu. Nikasema basi nyinyi madogo menyeni hapo. Wakaanza kumenya vile viazi, mimi nakata, wanamenya nakata. Nikaweka moto pale, kama unavyojua moto tena chapu. Mimi nikawa nakata pale, waona
Kwa hiyo kimwamua tena cha kurudi nyumbani kilishaisha wakati huo.
kimwamue kipo sasa. Na wale wateja wamekuja, na wale watoto walikuwa wateja wangu. Kwa hiyo yani walikuwa wanashtukiza, muda mwingine unakuta labda umekata tamaa ao.
Mm.
Yani walikuwa kama mkombozi. Muda mwingine unakuta viazi vile vibaki sahani 10 sio ngapi. Wakija kwamba nataka sahani 15. Umeona, yani ilikuwa kama ndo mkombozi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu na wao kuambia, kwa sababu walipokuwa wanatokea mpaka wanakuja pale, yani da huwezi kuzungumza vingi kwa sababu ilikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa wanatoka wanakuja kununua viazi.
Kweli. Mm.
Basi Nikaweka karai pale, kama unavyojua moto tena wa kuni.
Mchapo tu.
Chap chap, mafuta yakapata moto, yakapata moto, nikakaangia vile, nikawafungia. Nilivyowafungia kipindi kile viazi wakati viazi vinaiva pale jikoni, mimi nikawa nasuuza baadhi ya vitu, nasuuza vyombo na baadhi ya vitu napunguza punguza pale. Basi kweli viazi vikawa maana mimi ilifikia kipindi chips mimi nimechoma, yani ilifikia kipindi yani viazi hadi vikilia, yani nimekaa huku nikisikia viazi kule jikoni nakwambia viazi vile tayari. Naweza nikawa busy vipi, nikatoka au nikasema hata nenda nyumbani, nikakaa labda nikaona kitu nikaenda kufanya, nikatoka mbio nikajua hapa viazi na viwai na viwai. Yani ni professional wa viazi. Umeona, kwa sababu nimefanya muda mrefu kufikia 2014, 15, 16. Alafu na nimefanya nikiwa mwenyewe, fikia kazi ambayo unaifanya mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo nani uzoefu unakuwa mkubwa.
Ndio.
Umeona, basi nikawa nafanya shughuli zingine, baadaye nikawa navisikia viazi vile vinaita kabisa tayari. Nikaenda nikavitoa, na mimi viazi vyangu nilikuwa sio napika tepe tepe, yani vinakauka. Umeona, vina ukaukaji fulani hivi. Basi nikaenda nikawapimia watoto, nilivyowapimia ilikuwa zaidi ya hizo sahani 8, ilikuwa kama sahani na ile kujumlisha ilikuwa kama sahani 11 hivi, lakini nikawapimia pimia wale, kabaki kidogo, nikatengeneza chips mayai pale. Nilipotengeneza chips mayai vizuri, nikatia na mishikaki mule, nikaandaa vizuri, nikaibeba kwa ajili ya mgeni wangu, nikanunua na soda, nikarudi zangu nyumbani. Nikarudi nikafunga pale, nilipofunga kurudi zangu nyumbani. Kurudi nikabisha hodi. Kubisha hodi, kwa nikagusa mlango kama umefungwa au vipi. Nikaona mlango umefungwa, nikabidi nibishe hodi. Nikazunguka dirishani, nikaenda nikamuita, kumuita akainua, akaitika. Kuitika vipi? Nikamwambia safi. Yaani mpaka nimepitiwa na usingizi. Nikamwambia wewe vipi na mbwa au vipi wa hapa? Akaniambia mara mbwa wengine walikuwa wanapenya mlangoni. Umeona? Nikamwambia nibidi tu nijegeshe tu ndani.
Ni pale.
Nikamwambia nisamee, nimejegesha. Nikamwambia hamna.
Kwenye neti yani.
Ametegesha neti, amejegesha. Nikamwambia hamna shida. Wewe tu mwenyewe ndio unakuwa na hofu, lakini hamna shida yoyote. Akaniambia sawa, vipi? Nikamwambia fresh. Wewe umekula? Nikamwambia mimi nimekula. Umekula? Umekula nini? Mbona umeona kama kuna kitu umeingia nacho? Nikamwambia zile chips. Za nani? Nikamwambia za kwako. Wewe zako ziko wapi? Sio ndio? Nikamwambia mimi sijarudi nazo. Kumbe mimi pale nyumbani pale kuna vitu nilikuwa nanunua, kuna baadhi ya vitu nilikuwa vinakaa ndani. Kwa mfano unga ndio mwingine unakuwepo, umeona, dagaa unakuwepo, yaani dagaa unakuwepo ndani pale. Umeona, kwa sababu nilikuwa nakaa na mdogo wangu alivyoondoka, kuna vitu vingine vikupo, labda tu mchele muda mwingine unakuwa haupo, lakini unga nilikuwa nao, kwa sababu hiyo sehemu nilikuwa nakaa ilikuwa kidogo ina yani ina uwanja mkubwa. Ilifika kipindi kuna mwaka nililima nipataga hadi gunia 2. Hey, kipindi hiko nadhani yeye anakuja kuna mahindi ndani. Ni kwa kuwa naenda na saga labda kidogo kidogo kile kinakuwepo tu ndani. Umeona, na mafuta nini hapo. Kwa hiyo kumbe alikuwa amepika ugali. Umeona, alikuwa amepika ugali. Na mimi kwenye stori zangu nishawahi kumwambia napenda sana ugali dagaa. Kwa hiyo kumbe alikuwa amepika ugali, pika ugali na dagaa alikuwa amewakaanga. Kapika ugali, akawa amekata suna kachumbari ile. Basi nikampa chips zake, akaniambia ugali hapo. Nikamwambia ugali? Nikamwambia yeye, kapika nani? Mimi. Nikamwambia haya bwana. Kanawa pale nikala, akala chips zake. Nikamwambia vipi? Akaniambia safi. Toa unipeleke nani chuoni. Nikamwambia nikupeleke chuoni? Nikamwambia ni da. Ya hapa nimechoka vibaya mno. Mimi chuoni mimi siwezi kwenda. Kama unaenda nenda. Na usiku kwa sababu hiyo tayari kwa muda imeendaenda. Umeona, nikamwambia usiku mimi siwezi kwenda. Wewe kama unaenda nenda. Na naniwa hapa yani mtaa ikifika usiku sana mtaa sio mzuri. Nikawa namtisha. Akaniambia kwa hiyo mimi nafanyaje sasa? Na nimeondoka kule sijaaga. Na huwa muda mwingine asubuhi anapofika mida fulani hivi, mida labda asubuhi wanakuja kupiga loko. Au muda mwingine unakuta hata saa 9 anakuja mtu kupiga loko pale kuhesabisha namba. Inakuwaje? Nikamwambia ndio hivyo bwana, mimi naondoka. Mimi itajulikana hivyo, mimi naondoka. Na bwana naye alikuwa mbishi. Mimi naondoka. Nikamwambia poa.
Kweli kananiwe alivyofanya vitu vyake mwenyewe kajiandaa, anataka kufungua mlango, akaambia uko serious? Nikamwambia mimi niko serious, naondoka. Nikamwambia basi poa, twende nikupeleke. Tumetoka tunatoka nje, akaambia mimi nilikuwa nakujaribu tu nikuone utanisindikiza au utang'ang'ania nikae. Nikamwambia sasa mimi nitafanyaje? Kweli mimi nilikuwa nataka ukae na nilikuwa nakutisha tu ili mradi usifanye usiondoke. Lakini kama umeamua kuondoka nenda. Akaniambia hamna bwana, mimi nilikwambia, si nikwambia mimi nakuja leo, nakuja kwako. Nikamwambia yeye basi. Akalala siku hiyo. Akalala. Basi asubuhi, alisema asubuhi siku hiyo alikuwa hana kipindi. Akaniambia asubuhi sina kipindi na ndio maana nimekuja. Ilikuwa nadhani ilikuwa inadondokea weekend, alikuwa hana kipindi. Akashinda pale asubuhi ile akashinda, tukanani chai, tukanywa chai, tulivyomaliza na mimi siku hiyo nikasema mimi leo bwana, na mimi wala ofisini mimi siendi. Akaambia wewe ndio ofisini kwanza, watu watajiuliza fulani hayupo na muuza chips hayupo. Wewe ofisini wewe nenda. Nikamwambia ofisini mimi siendi. Akaniambia ofisini wewe nenda. Bora mimi inawezekana labda akajua labda mimi nimeenda, labda nimeenda kwa ndugu yangu au nimeenda wapi. Lakini sio sisi tupotee wote wawili tupotee. Yaani wewe haupo ofisini, mimi sipo ofisini, haiwezekani. Nikamwambia mimi nilikuwa sitaki kwenda, nilikuwa natamani siku hiyo mimi nikae pale nyumbani kama enjoy.
Uenjoy bwana.
Basi nikamwambia mimi siendi. Nikamwambia bwana, kama uendi wewe mimi naondoka. Nikaona sasa hapa inakuwaje bwana, ndio ofisini sasa, nikatoroka nikarudi huku. Umeona? Basi nikamwambia, nikaondoka kishingo upande, nikaondoka.
Mm.
Nikamwambia mchana utakuwepo? Nikamwambia mchana mimi nitakuwepo. Kama nitatoka tu mara moja nitaenda ofisini afu nitarudi. Nikamwachia hela pale na nikamwambia hela hii genge lipo pale mbele. Basi akatoka akaenda gengeni. Hapo imeshapita muda, yani ishapita muda. Ishapita muda nadhani hiyo 2018 sasa. 18 hiyo nadhani mawiki miezi ishapita. Basi kwa hiyo tayari tumeshazoeana ile, na hata pale mtaani yani watu washajua bwana fulani.
Mm.
Unaona? Na mtaani pale kuna maneno yanaongelewa sana.
Mm.
Kamfukuza mkewe, kamfukuza mkewe, kamfukuza mkewe. Yani kila mtu alikuwa pale mtaani wanaambia mimi nimemfukuza mke wangu. Kila mtu. Umeona? Kwa unajua tena inapofika mwaka tena na watu wakawa tayari kama wamesahau. Na kama unavyojua tena mtoto wa kiume, yani mwanaume jinsi alivyo tofauti na mwanamke. Mwanaume na hata mwanamke kwa karne hii, mwanamke anaweza kaachika leo, kesho kutwa akaolewa. Na hata mwanaume muda mwingine yaani hamna mwanaume anaweza kukaa mwaka, umeona, bila kuwa na mahusiano. Lakini mimi nikaa nilivumilia. Kwa hiyo na hii si hata ile jamii wenyewe walijua da huyu kwa muda huu ambao amekaa anastahili, umeona, kwa sababu alikuwa hata yule mwanamke hawamuoni, na kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanajua, walikuwa wanajua kama yule mwanamke aliondoka na akang'ang'ania tuachane, japokuwa sio wote, ila wale wa ndani sana, watu wangu wa karibu ndio walikuwa wanajua, lakini wengi walikuwa wananishusha lawama kwa mimi nimemfukuza mke wangu.
Mm. Umemfukuza.
Yaani ilifikia kipindi hata ni mfano labda siku nipo mwenyewe nyumbani, nimeenda gengeni, nimekutana labda na dada pale gengeni, labda mwenye genge yupo kwa ndani, labda tumemuita hivi, nimekutana na dada labda nimsalimie mambo, labda aitikie poa, sio unajua vijana labda unaitwa nani we kaka, unikome, nasikia habari zako ninazo, umefukuza mkeo.
Mm.
Yaani kwa hata wageni wakija wakikaa siku mbili tule mtaa wanaambiwa habari yangu.
Ah.
Basi kwa nikamwambia nenda gengeni, nikamwambia gengeni, nikamwelekeza gengeni pale mbele. Yaani ukisimama kwangu nyumba ile ambayo ina genge, yani unapaona.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa mimi mazingira yangu ya biashara nini kwa maeneo yale yale.
Ndio.
Basi mimi nikarudi zangu ofisini, kurudi ofisini yule akapika, alivyomaliza mwenyewe alifanya shughuli zake pale, na isi alifua. Baada ya kufua sasa maji yalikuwa yanapatikana tu nyumba ya pili, na mimi ndani mwe maji yalikuwepo, lakini maji yalikuwa hayapatikani nyumbani.
Jirani.
Akafua, alivyofua mimi hayo sijui sasa. Akapika chakula, alivyopika chakula, mami aliniuliza unapenda nini? Nikamwambia mimi bwana napenda sana wali. Wali ugali, napenda ugali na dagaa. Kwa hiyo ni hela ile nimwachie hela akanunue samaki. Kwa akanunua samaki mwenyewe akaunga na nazi na wali ule. Yaani siku hiyo anasema katika siku ukiachana na alivyoondoka mke wangu na kile chakula nilicho, chakula unachopika wewe mwenyewe uenjoy tofauti na chakula anachopika mtu.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema yani nikaja kuonja ladha tena ya chakula, umeona alichopika mwenzangu yani kizuri siku hiyo. Umeona basi Alivyomaliza akaleta chakula ndani ofisini pale. Akaletea ofisini pale, kaiwa kijana niu kimfuko kile, akaja nacho ofisini. Kuja ofisini washikaji kaanza kusikia wana nini sasa huko. Washikaji wanaanza kuguna, wanacheka, wanacheka. Yaani kama wanacheka kinafiki. Wanaguna yani
Mambo yashanoga sasa.
Gundi kaopoa nini ya Gundi. Akawa anasoma siara. Basi mimi nikafunua kile chakula, kufunua kile chakula pale ofisini kote. Chakula kinanukia, unajua tena wali wa nazi, mboga nazi.
Mm.
Chakula kinanukia kile. Nilikuwa na washikaji nao walikuwa wanachomelea kule wakaja. Oh mwanangu, hiki chakula tunakula wote. Kweli pale kile chakula tukakipiga mikono sumu watu wengi. Oh mwanangu. Oh anajua kupika mwanangu. Hey, mwanangu sio poa. Sio ni watu wengine sasa ndio ilikuwa sifa za ukweli sio nini basi. Tukacheka cheka pale tulivyomaliza. Mimi nikafanya kazi pale, ilipofika mida saa 12 hivi kama nitakwenda kigiza giza, yule akawa amekuja pale ofisini. Kuja pale akaniambia, mimi nimekuja nikuletea funguo zako. Kaambia poa, asante kwa chakula. Akaniambia poa, mimi nimekula chakula kingine nimekuachia nyumbani utakikuta, wewe nimekia kwenye hotpot.
Cha jioni.
Kaambia poa. Kaambia hata hivyo walikuja rafiki zangu, niliwaambia mimi nipo pale, kuna yule rafiki yangu alikuja na mwenzie, yani kuna rafiki zake ambao walikuwa Bennett, yani hao ndo kama pacha yake, lakini sasa na huyo mwenzie Jasmine, lakini huyo mwingine alikuwa rafiki yake, lakini so kivile so sana, lakini hao watatu hao waseme ndo kama pea.
Mm. Sio sana.
Basi kwa walikuja wenzie, walivyokuja na hisi ndio wenyewe walikula, si ndo walipika wote, lakini kupika na hisi alipika yeye. Wale walivyokuja wakala, walivyomaliza kula wale wakawa wamepita vile, kwa sababu ilikuwa njia ziko mbili, yani ukiwa popote ukiamona una hosteli nayo ilikuwa pale kwangu, ina maana hosteli wakipiga mikelele mimi nasikia, sio mbali, umeona.
Mm. Ndio.
Basi wale wenzao na hisi wakawa wamepita huko, yeye ndo akaja ofisini akamwambia, bwana wenzangu walikuja, japokuwa sikukuambia, lakini walikuja, wameweza uko wapi? Umeona, kwa sababu yule mwingine simfichi chochote, anajua kila kitu kuhusu wewe, yeye anajua kila kitu kuhusu wewe. Nikamwambia poa, kutokana unajua bwana, mwanamke au mtu anakuwa na ufree kutokana na wewe unavyoishi naye. Umeona jinsi unavyoishi naye ndio anavyokuwa anakuwa free, umeona, anakuwa na uhuru. Kwa hiyo mimi sikumnaniu, sikumbana au sikumuonyesha mazingira kuwa mimi yani kama kumfunga yuko ni kwa mtu fulani yuko free. Kwa akaja na yani alikuwa yeye ameshajiona, umeona, yuko free. Na mimi nimwambia wewe kuwa free, yani kuwa free kabisa yani. Umeona, yani mimi sina hofu, labda mimi ndio na hofu kuhusu wewe. Na yeye mwenyewe alinieleza baadhi ya maisha yake, baadhi ya vitu alivyovipitia. Kwa hiyo tukawa wote tumewekana wazi, yani kwa watu hapo tena ikawa hamna tena mtu anaelialia kwa mwenzie, sijui nini tena ile nini.
Mm.
Hapo ilikuwa hamna maisha ya kulia, sijui bwana mimi sijui nakupenda, ilikuwa hamna tena kulialia. Yani kama kupenda tu ile maongezi tu ya kawaida, nakupenda nakupenda pia. Sio yani kwa hivyo, yani kwa tunashindana, nakupenda nakupenda pia.
Mm.
Basi alivyonipa funguo na kuniambia kwa wenzao alikuja, nikamwambia poa, akaondoka zake nani hosteli. Mimi baadaye nilipofunga ofisi nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani, nikashangaa nyumba imebadilika. Nyumba imebadilika, panzia zile kumbe zilifuliwa, nguo zangu zimefuliwa, zimepangwa vizuri. Kuna baadhi ya vitu nyumba imebadilika, nyumba ni mwanamke. Nyumba imebadilika, bwana imefika. Kwanza hata harufu mle ndani kai imebadilika, yani kuna harufu fulani inanukia.
Mm.
Yani nilikuwa najisikia raha sana. Yani hapo yani nikawa najisikia raha vibaya vibaya mno. Yani ile donda nahisi mtu alichukua plasta akaziba, afa akachukua mfuko wa lambo akafunga ile donda langu ambalo nilikuwa nalo. Basi kwa hiyo nikajikuta nasahau, yani nasahau. Basi maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Kumbuka kipindi hiko mimi ni nani operator, lakini operator ambaye bado sina kazi. Yani tokea nitoke chuo 2016 hakuna sehemu yote ambayo nimepata kazi.
Mm.
Basi maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Hiyo 2018 hiyo maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Basi nakumbuka kuna siku akanipigia simu mama naniu, mama Fatuma. Halo, hey, halo. Mambo poa. Siku hiyo ndo kapiga sasa, anacheka, yani mtu ambaye kama anatabasamu fulani.
Halo, halo, vipi? Safi, mzima mzima. Hapo kipindi hiko sana nakwambia huyo Janet ndo tuseme ndo mama la mama. Yaani kwa marefu na mapana.
Huu ndio mwisho wa sehemu ya 16 na nikukaribishe sana katika sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi.